Kwao. Kwa hiyo Mungu aweze kubarikiwa. Amen. Ya, tutaenda kusoma neno la Mungu, na mbele tusome neno la Mungu inakuwa tuna ulizo kidogo mbele tutaendelea. Ni mpumbavu ni maana yake nini? Kama mtu anakuita kama uko mpumbavu, inamaanisha nini? Hauna akili. Amen. Ya, nawaza neno hilo linatumiwa mara nyingi na mtu anaweza kulitumia labda kwa nia tofauti. Kuna wakati mtu haona nia ya kuambia kama wewe ni mtu mwenye hauna akili, na anakuambia tu kama uko mpumbavu, anafikiria kwamba anakuambia kama uko mjinga labda, wala hauelewi mambo fulani, na anaweza kutumia neno hilo. Na katikati yetu, je, kunakuwa na mtu ambaye ameweza kuitwa mpumbavu siku moja? Kusema kwamba uweze kufikia tuna mtu anakuita kama uko mpumbavu. Ya, hii mimi imeweza kufika kwangu wakati mmoja. Kwa hiyo wakati nilikuwa ninakaa Cedar Rapids na Pastor Mzuza akaweza kufanya sherehe kwa kanisa lake. Na wakati alifanya sherehe watu wakaalikwa. Sikumbuki tena kama ilikuwa sherehe ya nini, lakini ilikuwa ni Waafrika wa mingi ndio walikuwa pale. Basi na mimi nikajikuta niko hapo. Basi tukakaa, kila watu wanachukua meza yao, na wakati wa kutumia chakula ikafika. Na chakula kilikuwa kingi kinapangwa kwenye meza, na hapo kulikuwa maharage kwenye meza. Basi wakati tulikuja tu kwenye mstari, nikafika kwa maharage, nikachukua maharage. Mtu mwenye alikuwa nyuma yangu akasema, ah, wewe ni mpumbavu, unachukua maharage kwenye sherehe kama hiyo. Kwa hiyo kwa kweli sikumjibu kitu, nikanyamaza tu. Nikaendelea nikachukua chakula, kisha tukaenda. Na tulikuwa tunakaa meza moja na yeye. Nikachukua chakula nikaenda nikakaa, na yeye akachukua chakula yake ambayo yeye aliona kwamba anapaswa kutumia kwa sababu yeye yuko mpumbavu, na akachukua, tukakaa sisi wote kwenye meza. Na tulikuwa tunatumia chakula kama vile tu sasa dakika 10 au 15, ile maharage yote ikaisha. Na watu wakaanza kuitafuta sasa, wakasema, ah, maharage imeisha, kwa nini imeisha haraka sana? Sasa nikamuuliza ndugu, kwa kweli je, hao watu wote ambao wamechukua maharage humu ni wapumbavu? Na wenye walipiga hii maharage, je, walijua kwamba wanaletea wapumbavu? Kisha naye akakuja akasema, inaonekana kama watu wengi kwa sababu walitoka makampeni wanapenda penda maharage vitu hivi. Basi nikaona tu kwamba kwa dunia watu wanaweza kuita mpumbavu na hawajui wanamaanisha nini. Na kwa hiyo hata katika Biblia kunakuwa na watu wengine waliitwa wapumbavu, na hao ndio tunataka tuzungumzie, tuone Biblia imeweza kuwaita wanani wapumbavu. Na kwa hiyo tutasoma, tutaenda kwa kitabu cha Mathayo, tutasoma kirefu zaidi kidogo. Mathayo sura yake ya 25. Ni habari ambazo tunajua sisi wote, tunaanza kwa mstari wake wa kwanza mpaka mstari wa 13. Tumwalike mzee aweze kusomea hapo.
Mathayo 25 1 hadi 13. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali Wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni twende, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui nyinyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Amen.
Tumualike ndugu Haruna aweze kuomba kwa Mungu. Na mfano huu tumeusikia mara nyingi zaidi, ni mara nyingi tumeusikia, na kama vile waliopita hapa mbele waliweza kusema kwamba neno la Mungu ni lipya kila siku, ni kusema kwamba kila siku linatusaidia, na inawezekana uweze kusikia neno au mfano katika Biblia mara nyingi zaidi na usiweze kupata neno la kusaidia, na ikafika siku moja uweze kulisikia na upate lile ambalo linaweza kusaidia. Na hii ndiyo maana tunasema kwamba neno la Mungu linakuwa lipya kila siku. Amen. Na ninaamini kwamba Mungu atakusaidia ili kwamba uweze kupata lile neno ambalo linaweza kukusaidia. Mfano huu ambao tumeweza kuusoma inahusu wanawali 10 ambao waliweza kushika safari yao ambayo ilikuwa na shabaha yao ya kwenda kumlaki bwana harusi, na wote wakaondoka. Lakini kwa kwenda kwao kuko watano ambao walijua kwamba labda njiani watahitaji kuwa na mafuta, na wakaweza kununua mafuta, kusema kwamba uweze kuwa na mafuta ya pembeni ya kuweza kuwasaidia kwa kuwasha taa zao. Na wengine watano ambao waliweza kusahau kabisa kwamba watakuwa na haja ya mafuta, na wakashika njia wakaenda wote pamoja. Na kama unaweza kufikiria zaidi, utaona kwamba hawa wote wakati walikuwa wakiwa njiani waliwaza kwamba safari wanasafiri na wote wako sawasawa, na hawakuona tofauti ndani yao wenyewe, kwa sababu kila mtu alikuwa na taa yake na wote walikuwa na lengo moja ya kumlaki bwana harusi. Basi wakati walikuwa katika safari, hakuna mtu mwenye alikuwa anajua kwamba huyu haiko tayari na huyu haiko tayari, wote wakashika njia. Lakini ikafika siku ambayo waliweza kujua ni wanani ambao walikuwa tayari kumlaki bwana harusi na wale ambao hawakukuwa tayari. Na kama unaweza kusoma zaidi, utaona kama hizi habari ni habari ambazo tuna tutaarifu juu ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Na habari za kurudi kwa Yesu zimeanza kuzungumzwa, sisi hatujazaliwa. Tulizaliwa tukakutana habari hizo ziko hapo za kurudi kwa Yesu. Na kuna wakati watu wanajiuliza, wanasema tangu walianza kusema kama atarudi, atarudi ni wakati gani? Na wengi katika safari wameona kwamba imekawia na wakachoka na wakaacha safari, kwa sababu wameweza kusahau shabaha ya safari. Na ikiwa unaweza kusahau shabaha ya safari, itakuwa rahisi kwako kusema kwamba kuweza kuiacha safari hiyo, kwa sababu utaona kwamba ni safari ambayo haina maana, na kwa mwisho utachoka na unasema kwamba kwa nini niendelee kujitesa kwa bure, kwa sababu tayari shabaha ya safari umeweza kuipoteza, na hapo moja kwa moja safari utaiacha. Lakini ikiwa unaendelea kukumbuka shabaha ya safari ambayo umeweza kuishika, kwa kweli utaendelea, kwa sababu unajua lengo lako, na katika shida utajipa moyo na kuweza kuendelea. Amen. Bas, na ukijiuliza, unaweza kujiuliza, kwa sababu sisi ambao tumeweza kuzaliwa mahali ambapo hakukuwa kura au electricity, tuliona watu wanasafiri wanapanda milima usiku. Hata kama unaweza kuwa huko watu 10, watu 20, wako tuna tala moja tu. Mtu mmoja yuko mbele na tala na wote wanamfuata wale 20. Lakini hao wenzetu hapa walikuwa watu 10 na kila mtu iko na taa yake mwenyewe. Unaweza kujua, hizi taa tano hazingeweza kusema ziweze kuwasaidia ili kwamba mwangaza iweze kuonekana kwa wote, na kusikia mtu atasema kama mbona mimi sioni vizuri, kunakuwa giza. Mpaka kila mtu akuwe na taa yake mwenyewe. Na hapo utaelewa kwamba yanayozungumzwa hapa si hii taa ambayo utaenda kwenye Walmart tunanunua na unatia mafuta ambayo unaweza kununua kama ni kwenye gas station, unatia ndani kisha unawasha. Ni taa ingine ingine ambayo inazungumzwa. Na hii ya mtu kuwa na taa yake mwenyewe ndio inatuonyesha kwamba katika safari ambayo tunakuwa nayo, ikiwa sote tumetambua kwanza kama tuko katika safari, ni lazima kutambua hiyo, kwa sababu mtu anaweza kujiuliza kwamba niko katika safari ninaenda wapi? Kwa sababu tunazoea kusema kwamba uko katika safari kutoka hapa, kesho nitasafiri nitaenda kwamba ni Texas, nitasafiri nitaenda Afrika. Naona kama hiyo ndio safari. Lakini jua kwamba tuko katika safari na lengo letu ni moja tu la kusema kwamba siku moja tuweze kumuona Bwana Arusi, na Bwana Arusi ni Yesu Kristo ambaye aliweza kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Amen. Basi utakutana kwamba mtu kuwa na taa yake ni kusema kwamba katika safari usiwe Mkristo wa kufuata ukumbo wa watu. Ni kusema kwamba usiwe unafuata tu kwa sababu watu wanakuja kanisani na wewe unafuata tu ile ukumbo tu wa watu bila kujua unafuata nini. Kwa hiyo, kwa sababu maisha ya Ukristo ni maisha ya mtu pekee, ni yako wewe na Mungu wako, na hiyo ndio itakusaidia zaidi. Na niliweza kufurahi zaidi wakati nimemuona Joseph aliweza kusimama mwenyewe wakati wanaita kwaya na akasimama na kaimba. Na hiyo ni kuonyesha kwamba si kuimba kwa sababu tuko watu wengi, ni kutambua kwamba unakuwa na karama ambayo Mungu ametia ndani yako na ni lazima uweze kufanya kazi yake. Ni kusema kila mahali ambapo unaweza kuwa, ni lazima uweze kutambua kwamba wewe unakuwa mtumishi wa Mungu na kila wakati unaweza kusimama na kufanya kazi yake. Amen. Basi wakati hawa wenzetu walishika safari yao, na wakati wanasema kwamba wapumbavu walisahau kuchukua mafuta pamoja na wao, Kusema moja kwa moja utambua kwamba kuna wakati mafuta inaweza kuisha na wataitafuta. Na sisi katika maisha yetu ambayo tunakuwa nayo ya Ukristo, ni lazima tuweze kujua vile vile kwamba tunahitaji mafuta ndani yetu ili kwamba tuweze kuwa na nguvu za kutusaidia tuweze kuendelea. Na ni hapa ndipo niko naona kwamba mara nyingi tunaona kwamba kanisa kwa sasa ziko zinaingia katika shida, kwa sababu inafika wakati ambapo mafuta inaweza kuisha katika watu bila kutambua kwamba mafuta imeisha. Na hii ndio inakutanana katika kanisa. Mtu anakuwa sasa vile anaweza anafurahia wakati anaona mtu mwingine anaanguka. Mwenzako ambaye uko naye katika safari, unaona vile anaanguka, na unakuwa sasa vile unajisikia furaha. Maana unapata maneno ambayo unaweza kuongelea na unajisikia furaha wakati uko naongea juu ya mwenzako ambaye uko naye katika safari ambaye ameweza kuanguka, unajisikia tu furaha ya kuongea hiyo. Na kuna wengine hata kuna wakati mtu anaweza kufanya labda anafanya kama ni siku mbili tatu afike kanisani, na sisi bila kutambua kwamba labda mtu anaweza kuwa na shida, na tujisikie ile shauku ya kuweza kujua kwa nini mtu fulani hakufika kanisani kwa hizi siku zote mbili wala tatu. Na inakuwa rahisi kwetu mara nyingi pahali ya kusema kwamba tuweze kujua ni nini ambayo inatuma kufika. Labda wanaweza kuwa ana tatizo kiroho ambalo tunaweza kumsaidia, au bila hata kumuuliza tuweze kwenda kwa maombi na kumwombea Mungu aweze kumsaidia. Na tunaanza tu kusema kwamba basi unajua kama Amerika ni hivyo tu, watu wanakuja wanajifanya kwanza kama ni Wakristo, bali tutawatambua tu vile muda uko naenda. Ni lazima sisi wote tuweze kujua kwamba tuko na mafuta ndani yetu ambayo tumeweza kupewa, ambayo inaweza kufika kwa wakati na kauka. Na ni hapo tunapaswa kuwa tunasaidiana kutambua kwamba labda kunakuwa na shida ya kiroho ambayo inaweza kumpata mtu, na tuweze kumwombea, na hii inaweza kutusaidia ili kwamba sisi wote itakuwa furaha kubwa sana hivi tuko hapa tunashika safari moja na sote tuweze kufika kulengo ambalo tunakuwa nalo. Hii itakuwa ni furaha kubwa sana kwetu sisi sote, na ni lazima tuweze kuwa tunasaidiana ili kwamba siku moja tuweze kufikia lengo hili la kumwona yule ambaye ameweza kutufia. Amen.
Amen.
Na kama unaweza kufuata mzuri mpaka mwisho wa mfano huu, kunakuwa na shauri ambao linatuambia kwamba ni lazima tuweze kukesha sana, kwa sababu hatujui siku wala saa ambayo Bwana wetu harusi anaweza kufika. Na kukesha si kusema tu kwamba ni kuja kanisani kila siku, na kukesha si kusema tu kwamba ni kwenda kwenye maombi kila siku, lakini kukesha ni kusema kwamba kila wakati unapaswa kuwa unajiuliza unasimama namna gani katika safari ya kwenda mbinguni. Ni lazima kujiuliza hivyo. Na ikiwa mtu ameweza kumwamini Mungu na Roho wa Mungu akakaa ndani yake, kwa kweli kila wakati ambapo unafanya kitu ambacho hakimpendezi Mungu, ni lazima utajua. Ni lazima utajua kwamba hapa nimekosea, na ni lazima uweze kuomba msamaha na safari unaendelea. Kwa hiyo ni lazima kila siku tukuwe tunajiuliza tunasimama namna gani, na hii ndiyo itatupatia urahisi wa kuomba kila kitu ambacho tunapenda kumwomba Mungu na kuweza kujibiwa. Kwa sababu kuna wakati kama vile msimamizi Ameweza kusema kwamba hata kama unaweza kuomba miaka na miaka, ikiwa bado haujatubu dhambi zako, ile maombi yako ni kama vile unafanya tu kelele mbele za Mungu, na itakuwa ni ujinga mkubwa sana ikiwa tutafanya miaka na miaka kanisani na tunakuja kila siku na hatuwezi kuelewa mambo ambayo yanaweza kusaidia, na hatuwezi kuelewa kwamba tunasimama namna gani, na hatuwezi kuelewa ikiwa sisi ni Wakristo wala hatuko Wakristo. Kwa hiyo ni lazima tuweze kujua kujitambua. Na kwa kweli kama vile ninazoea kusema, unajua kuna wakati watu hawawezi kutambua faida ya kuwa katika kanisa kama hili, kwa sababu watu wanajisikia, wanaona sababu vile tuko wadogo, na wanajisikia vizuri kuwa katika kanisa ambalo linakuwa na watu wengi zaidi, kanisa la watu wengi zaidi. Lakini kanisa kama hili ambalo ni watu wadogo linatusaidia kwanza sisi wote kupata kujuana, na tunaweza kuwa na urahisi wakati tunakuwa na neno lolote ambalo tunahitaji kwamba tuweze kupata msaada. Unaweza kumfikia mchungaji na mchungaji akusaidie, kwa sababu katika maisha ya roho hakuna mtu ambaye anaweza kulala na kuamka na akakwambia kama anajua mambo yote. Ni kitu ambacho kinaenda step kwa step. Ni lazima kuweze kuwa na watu ambao wanatusaidia kwa wakati ambapo hatuelewi kitu. Unaenda kumuuliza mchungaji, mchungaji atakusaidia. Na hii itatupatia kabisa ile kwamba tuweze kuwa kwa mstari sisi sote na tuweze kumfanyia Mungu kazi kama vile inastahili. Amen. Amen. Basi kwa hiyo ni lazima tuweze kuwa tayari kila wakati, na ni lazima tuweze kujua tunasimama namna gani katika maneno ya Mungu. Kwa sababu wakati tunasoma mstari mfano huu, hata wewe mwenyewe unaweza kujiona kwamba hao wengine wanawake ni wajinga. Unajiuliza kwa nini watu mko nyumbani na mnaamuka mnasema tunaenda kumlaki bwana harusi. Kwa nini unaweza kusahau kuchukua mafuta ya taa yako? Hiyo iko rahisi kusema kwamba uweze kuona vile na kuona kwamba hao walikuwa ni wajinga kabisa. Basi na huku ukisahau kama wewe mwenyewe uko katika safari vile vile ambayo inahitaji kwamba na wewe vile vile uweze kuwa na mafuta. Kwa hiyo uweze kutambua hiyo na kuweza kufanya namna yote uwezekanavyo mafuta hiyo uweze kuwa nayo, kwa sababu tungaliki na wakati wa kutafuta mafuta hayo. Wakati utafika ambapo hatutakuwa na namna kama vile hao wenzetu ambao wameweza kuambia hii ambayo tuko nayo haitatutosha, mwende muuze huko. Na wakati walikimbia na kutana bwana harusi anakuja, anafika kwenye mlango, mlango umefungwa. Na hatuwezi kupenda kwamba tuweze kufikia hapo. Tunaweza kupenda kwamba wakati bwana harusi atafika, sisi sote tuweze kunyakuliwa na kuweza kumlaki hewani. Amen. Na hii ndiyo itakuwa furaha yetu sisi wote, sema kwamba tuweze kukutanana na tuweze kujuana kisha taabu za miaka mingi ambayo tuweze kuipitia katika ulimwengu. Hii itakuwa furaha kwetu zaidi, watu wa Mungu. Basi kwa hiyo ni lazima kwa kila wakati ambapo tunakuwa katika ulimwengu huu kuweza kujua kwamba sisi ni wasafiri, kuweza kujua shabaha yetu ya safari ni shabaha gani, na kujua ni nini ambayo inahitajika katika safari ambayo tunakuwa nayo, kwa sababu katika kila safari kunakuwa na ile ambayo inahitajika. Unajua kwamba siwezi kuchukua safari hii bila kuwa na hiki na hiki. Hauwezi kutoka hapa unasema utasafiri kwenda Afrika na unajua kwamba hauna passport, ile haitawezekana.
Hauwezi kusema kama utapanda ndege na hauna nauli ya ndege, ile haitawezekana. Na sisi katika safari ni lazima tujue kwamba kunakuwa na mambo ambayo yanahitajika na ni lazima tuweze kuwa na yale mambo wakati tuko safari, na hii ndio inatufanya kuwa tayari katika safari. Na wakati bwana harusi atakapofika, kwa kweli hakuna neno ambalo litatuzuia kuweza kumlaki pamoja na wengine, kwa sababu tutakuwa tuko tayari. Bwana wetu aweze kutusaidia. Na kwa kweli kuna wakati inakuwa rahisi kwetu sisi kusema kwamba tuweze kusema mambo ya wengine na huku tukajisahau. Na kuna mambo mengi ambayo yanapita katika ulimwengu ambayo yanaweza kutusaidia kuweza kujua ni namna gani tunaweza kujitayarisha. Na siku ambazo tuko nazo zinakuwa ni siku ambazo zinakuwa ngumu, siku ambazo zinaomba kwamba tuweze kujitayarisha zaidi, kwa sababu hatujui yale ambayo yanakuja keshoni yatakuwa namna gani, hatujui hiyo. Basi ni lazima tukuwe tunaanza kujitayarisha, tujue kwamba safari tunaiandaa namna gani, kesho itakuwa namna gani, ni nini ambayo inaweza kutokea kama vile sheria, na tukutane kabisa tunasimama na tusiweze kupoteza lengo letu la safari, na siku moja tuweze tena kukutana na hivi, sababu unajua kunakuwa na wengine ambao wanajikuta kwa leo mahali ambapo hawawezi kukutana na hivi na wakaweza kulitaja jina la Yesu hadharani. Na kuna wakati tunasikia habari hizo na tunaona kwamba hatutaziona, lakini hatujui. Inaweza kufika kwa wakati ambao tunaweza kufikia muda huo bila kujua. Basi na ni lazima tuweze kujua muda huo ukifika, sisi tunajitayarisha namna gani, wewe na mimi tunajitayarisha namna gani, muda huo kama unaweza kufika, ni namna gani tutaishi. Na hatuwezi kushinda ikiwa hatuna nguvu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Ni lazima nguvu hizo tuweze kuzivaa, na ni lazima tuweze kutambua kwamba nguvu hizo zinahitajika na kuweza kuzitafuta. Na kwa kuweza kuzitafuta, si njia nyingine ni kuacha dhambi, kama vile msimamizi ameweza kusema. Amen. Kwa sababu Roho wa Mungu hawezi kukaa mahali ambapo kunakuwa uchafu. Roho wa Mungu hawezi kukaa mahali ambapo kwa uchafu. Ni lazima tuweze kusafisha na kuweza kumwachia Mungu nafasi ya kuweza kufanya kazi ndani yetu. Na hii itatufanya kwamba tuweze kuwa Wakristo wazuri na kufanya kwamba taa zetu ziweze kuwaka na kuweza kuangazia watu wengine. Na hii ndio itafanya kwamba watu waweze kuona kwamba kwa kweli tumeweza kuokolewa na wanaweza vile vile kujiunga pamoja na sisi. Amen. Amen. Basi Mungu aweze kutubariki na aweze kuendelea kutupatia nguvu ili kwamba tuweze kusimama katika mstari ulio bora katika maneno yake. Kwa kila wakati tuweze kumtii, tuweze kumsikia na kuweza kuheshimu yale ambayo anapenda kwamba tuweze kuheshimu. Tuweze kufanya yale ambayo Mungu anapenda kwamba tuweze kufanya, ili kwamba siku moja katikati yetu kusiweze kuonekana kwamba kunakuwa wale ambao walikuwa wapumbavu. Kwa sababu unaweza kuwa mko katika safari na mtu, kumbe wewe unamshindikiza tu. Unaenda na mtu kumbe uko unamshindikiza. Yeye anafika mahali ambapo angepashwa kufika, kisha wewe unajikuta kwamba hakufika. Ni kwa sababu haukuweza kujitayarisha vizuri. Safari yako haukuweza kuiandaa vizuri. Unakuwa sasa vile mtu mwenye unaona mtu kuna safiri anaenda Afrika na wewe unasema na mimi naenda, na unaenda naye mpaka kwa airport. Kisha anafika kwa airport wanakuuliza nauli yako na passport hauna, yeye anaenda na unabaki. Kwa hiyo ni lazima sisi tuweze kujua safari tuko tunaiandaa namna gani, ili kwamba mambo kama haya yasiweze kutokea. Na maneno ya Mungu wakati mmoja yanazungumzwa na tunaiona kama vile mza, lakini kuko siku yatatokea, na hapo ndipo sasa hatutakuwa tena na namna ya kujitayarisha.
Kwa hiyo ni lazima tuweze kujitayarisha kwa wakati ambapo wakati ngaliki ya kuweza kujitayarisha. Katika kuimba kwako umwimbie Mungu na kujua kwamba Roho wa Mungu iko ndani yako. Kwa sababu ukiwa utamwimbia Mungu na Roho wa Mungu haiko ndani yako, kama vile mtu anafanya tu kelele tu bure. Katika kila kazi ambayo naifanya kanisani, jua kwamba Mungu anakuwa pamoja na mimi. Roho wa Mungu ameweza kunijaza nguvu ili kwamba niweze kufanya kazi yake. Na hii ndiyo itakusaidia zaidi kusema kwamba uweze kujisikia furaha katika kumtumikia Mungu kazi, na kuweza kujisikia furaha ya kuweza kuitwa Mkristo, na kuweza kujisikia furaha vile vile kwa kuweza kuziheshimu amri za Mungu. Amen. Amen. Ya, kwa sababu ikiwa hauna Roho wa Mungu, itafika kwa wakati ambapo unaweza kujisikia hata haya ya kuitwa Mkristo, kwa sababu ile furaha ya Ukristo haiko ndani yako. Unaona sasa vile huko tunaenda tunafuata tu movement ya watu vile wanaenda na wewe unawafuata, lakini kabisa hakika ndani yako ile furaha ya wokovu haiko ndani yako, kwa sababu Roho wa Mungu haiko ndani yako, na kama haiko ndani yako huwezi kujisikia furaha ya wokovu. Amen. Amen. Ya, kwa hiyo ni lazima tuweze kujua hivyo. Wakati tunakuja kwenye maombi tujisikie tunakuwa na furaha. Unamuomba Mungu na furaha kwa sababu Roho iko ndani yako. Na ikiwa hujafikia hapo, ni lazima usijifanye kama vile umefikia na umefikia, bado hujafikia. Unaona, kuna wakati mtu anaweza kujifanya, unajifanya tu kama uko Mkristo hauko hai. Kama unajua kwamba sijafikia hatua hii, tafuta msaada ya kuweza kukusaidia uweze kufikia hatua hii, ili uweze kuwa Mkristo mwenye kuenea. Kwa sababu Mkristo hawezi kuwa Mkristo kipande, unakuwa ngambo Mkristo, hii ngambo wewe sio Mkristo. Ukisema kwamba wewe umeamua kumfuata Yesu ni kuamua. Umeamua kumkubali Yesu ni kuamua. Na kwa hiyo haiko kusema mguu mmoja huku na nyingine huko. Unaamua, na kwa hiyo unafuata hatua za kuweza kusaidia ili kwamba uweze kuwa Mkristo mkamilifu. Bwana wetu aweze kutusaidia. Basi ninaamini kwamba sote tumeweza kusikia, na naamini kwamba Mungu ataendelea kutusaidia ili kwamba tuweze kuwa Wakristo wenye kuenea, ili kwamba tuweze kuwa tayari katika safari ambayo tumeamua wenyewe kuiweza kuishika. Kwa sababu si safari ambayo wanakuja na kukutana nyumbani wanakuambia kama unapaswa kuwa Mkristo. Umeamua mwenyewe kwamba uweze kumwamini Yesu na uweze kuingia katika safari pamoja na wengine ambao tayari wameianza, na ukasema kwamba na wewe uweze kuingia katika kundi ambalo watu wameshika safari ya kuweza kumchunga Bwana wetu wakati atakaporudi. Na kwa hiyo sasa ni lazima tuweze kuwa tayari kila wakati na kuweza kuwa makini, na mahali ambapo tunakosea tuweze kusahihisha ili kwamba tuweze kusimama kwa mstari. Na hii ndio itakuwa furaha yetu, na hii ndiyo mapenzi ya Mungu kwetu, kusema kwamba tuweze kuokolewa kikamilifu, na siku moja kazi ambayo mwana wake Yesu Kristo aliweza kujia hapa iweze kutimilika, kwa sababu alifika hapa ili kwamba tuweze kupata uzima tele na kusikuwe mtu ambaye atapotea. Ni kusema kwamba ikiwa watu wanaweza kupotea, hakuna neno la kulaumu Yesu, kwa sababu Yesu alifanya kazi yake. Sasa ni kusema kwamba wewe umeweza kuamua kufuata njia nyingine ambayo haitakupeleka kwenye uzima wa milele. Na ikiwa unaamua kusema kwamba uweze kuchukua njia ya kuweza kupeleka kwenye uzima wa milele, lazima uweze kufuata jinsi unaambiwa na Mungu na ufuate hivyo. Na ikiwa hujafikia hapo, ninakusihi sana uweze kumwona mchungaji na mchungaji atakusaidia. Amen. Amen. Wakati nasema kwamba atakusaidia, si kusema kwamba ni yeye ndio atakusamehe dhambi zako, hapana. Atakusaidia kwa kuweza kukuelekeza swali ambalo unakuwa nalo utamuuliza, Na yeye atakwambia swali hili jibu lake ni hivi. Kwa kufikia hapa unaweza kufanya hivyo. Lakini yule ambaye anasamehe dhambi ni Mungu mwenyewe. Amen. Ya, kwa hiyo kazi ya wachungaji ni kazi tu ya kutusaidia kuweza kutuonesha ni njia gani ambayo tunaweza kufuata na yale ambayo yanabaki Mungu ataweza kufanya hiyo. Basi kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa neno hili fupi, na ninaamini kwamba litaweza kutusaidia na Mungu aweze kulibariki na liweze kuzaa matunda ndani yetu sote katika jina la Yesu. Amen.